Kwa majina yangu naitwa Ladies Mugambi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia wokovu na sijutii kuokoka, niko tayari kulipa gharama yoyote, mradi tu nipate ufalme wa mbinguni. Na kukaribisha kwa ibada ya mchana wa leo. Wacha Mungu abaki kuitwa Mungu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Tunasoma kitabu cha Mithali 6. Mithali 6 mstari wa 16. Soma.
Mithali 6 mstari wa 16. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake. 17. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. 18. Moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. 19. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Sema amen. Ninataka twende taratibu. Amesoma lakini leo nafundisha. Kufundisha ni kitu unaweza ambiwa wachana na hii, ama 1 plus 1 inakuanga hii. Ukishika unapata the correct answer. Lakini ukiambiwa 1 plus 1 equals 2 na wewe useme 1 minus 1 itatokea nini? 0. Na kuomba ushike mafundisho na yatakuwa faida kwako. Yatakuzalia matunda. Asa ya matunda ya pasayo toba. Sema amen. Soma tena.
Mithali 6 mstari wa 16. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Mungu anasema kuna vitu ngapi? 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 Anavyovichukia Bwana. Nataka ujifanyie mtihani ama uchunguzi, kuwa kama self CID leo. Uone katika hii mambo sita ambayo Bwana anayachukia, kama utayapata. Sema amen. Haya mambo sita kama utayapata kwako, mpaka ufanyie wokovu wako kazi. Soma moja kwa moja.
Naam, viko saba vilivyochukizo kwake. 17. Macho ya kiburi.
Ya kwanza ni macho ya Mungu. Hapendi watu wa kujiinua, watu wa kujisikia. Tunasemanga kujisikia nini? Tunasemanga kujisikia nini? Yaani unasikia wewe you are special than others. Mpaka hata ukichallenge shetani unasema mimi nitakufanyia deliverance. Ni Roho wa Mungu anafanyanga akiwa ndani yetu. Kama tuna nguvu zetu hatuna. Mimi ni chombo tu kama wewe. Unless Roho aingie ndani yangu akufungue, sina power yoyote. Mimi siwezi kukula chakula kama hii. Mimi si wa klasi kama hii. Mimi siwezi funga kitambaa kama hii. Kiburi. Na Mungu huonea watu wa kibali mbali. Kiburi Mungu anaichukia. Na jambo moja ilisababisha shetani ateremshwe atolewe wapi? Shetani hakuwa malaika hawa wadogo. Alikuwa malaika amesimamia vikundi vya malaika wengi. Maandiko inasema hata angefungua mabawa yake hivi ilikuwa inatoka nyimbo za sifa. Lakini akajawa na kiburi cha kujiona yeye anatosha hata yeye kuabudiwa. Usipende roho ya kiburi. Baba wa kiburi ni shetani mwenyewe. Omba Mungu akupe roho ya kunyenyekea. Tuna shida nyingi sana. Hata kuomba msamaha tu mtu akikukosea, umwambie I'm sorry.
Hebu nisikize vizuri. Kuomba tu msamaha peke yake inakuanga ni shinda. Ataniona, atanijua. Lakini Roho wa Mungu akiingia kwako wa unyenyekevu, utasikia hata kusamehe mtu hata kama haja kuomba msamaha. Utajisikia mbambe, mbambe ni hiyo kujisikia, wewe mnanielewa. Saa hii shetani ameingia mpaka watu. Mpaka walking style. Anatembea si vile muundo Mungu alikuumba. Ile muundo mtembeo unatembea nao sivyo vile inastahili. Sababu ya kiburi. Sema Bwana, naomba uniondolee kiburi. Yesu, nakuomba unipe moyo wa kunyenyekea. Nipe moyo wa kufunjika. Sema amen. Next.
Ulimi wa uongo.
Ulimi wa uongo. We Mungu tusaidie. Hapo ndio ndipo, hapo ndio pale sasa penyewe. Uko wapi? Niko Nairobi. Na uko kwa nyumba yako hapa Mombasa, shwari. Haleluya.
Moyo uwazao mawazo mabaya.
Huhui, hapo ndio kanisa limeharibika. Tunawasania mabaya mpaka kwa kanisa. Unawasia mwenzako vibaya, vile anaweza filisika, vile anaweza kufa, vile anaweza pata accident, vile anaweza filisika, vile wanaweza achana na bwanake wewe uolewe, vile huyu anaweza kufa wewe uoe huyo. Shetani ashindwe. Tunawasia watu mabaya na tunasema tumeokoka. Kanisa la leo, Bwana Yesu apendi tuwasanie mabaya. Mpaka kwa ndoa. Mtu anawasia mwenzake, huyu akikufa ni mimi nitabaki na hii mali, ni mimi hii gari nitabaki nayo, na wako kwa ndoa. I say Mungu atusaidie. Huyu akikufa nitaolewa na fulani, na mwenye hata unasema atakuoa hata hana shughuli na wewe, na hakuna kitu kama hiyo itatokea kwa jina la Yesu. Tusiwaziane mabaya. Unawazia mtu vile ataisha, vile atagongwa na gari, vile watoto wake watakufa. Na kweli wewe ni mchawi ama ni muokovu? Ukijiangalia hivi kama wewe ni mtu wa aina hiyo, aidha unasikiza huu ujumbe ama uko hapa umeketi, wacha kuwazia watu mawazo mabaya. Tubu, ugeuke, wazia watu mema, na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu.
Miguu iliyo miepesi kukimbilia. Kuna watu wanapendanga kusikia shangwe za vita. Ukisikia kelele kwa ploti ya jirani, wewe ndio wa kwanza kufika hapo. Kelele ya matusi umeisikia, unakimbilia maovu kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Shahidi wa uongo asemaye uongo.
Sema amen. Shahidi wa urongo. Wako watu ndoa zao zimefunjwa leo kwa sababu mtu fulani alitoa ushahidi wa urongo. Nimeona bibi yako na mtu fulani, hata unjui kama ni brother yake ama ndiye babake. Nimewaona mahali fulani na ni urongo tu. Usitoe ushahidi wa urongo. Kuna watu wamefungwa jela na wewe ndio uliinua Biblia ukapewa 3,000 ukasema na hapa kwamba ushahidi nitakaotoa ni wa ukweli. Nilimuona yeye ndiye alichukua hiyo mbuzi. Nilimuona yeye ndiye aliua fulani. Nilimuona yeye ndiye alifanya ABCD. Na unatoa ushahidi wa watu wengi wako jela hawajafungwa ya ukweli. Ni sawa majority wametenda dhambi hata wana confess. Mnasingizia mtu Yeye ndiye amerepu mtoto wa fulani. Yeye ndiye amefanya ABCD. Na mnajua hiyo kitu ni urongo. Umepewa 50,000 zikakutia wenda wazimu. Mtoto wa watu anaozea njera. Hiyo ni makosa na ni dhambi kubwa ulifanya. Umekosanisha wanandoa. Unaambia mtu unajua bibi yako anakuendea kwa waganga. Nilimuona akitoka mahali fulani. Na unajua hiyo kitu ni ya urongo. Unajua hiyo ni ushuhuda ama ushahidi wa urongo. Tubu na uachane na kushuhudia urongo. Hata kama utalipwa mamilioni ya pesa, wache yapotee, lakini ukae na Mungu wa kweli, ushuhudie ukweli peke yake. Sema amen.
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Kuna watu wanapenda kugonganisha watu. Umeona tu wandanda wamependana kanisani, unaenda unamuita unamwambia huyu unajua huyu ni devil worshiper. Unajua huyu hata Bwana aliye naye si wake na ni wake. Lakini unataka tu kuharibu ushirika. Unapanda tu mbegu za fitina. Amesema hivi kukuhusu na hajasema. Mungu anakuonya uachane na huo uovu. Unaenda unatoa tu mbegu ya fitina hata kwa wanandoa, unatenganisha ndoa ya wenyewe. Unajua siku moja mke wako alisema atakuwekea sumu na hajawahi sema, hata hajawahi kuwaza. Umepanda mbegu ya fitina mara ngapi njionchi? Umekosanisha wangapi? Hata wengine ni mandugu, wengine ni watu wa familia moja. Ukawaambia huyo mtoto wenu alikufa, fulani ndiye alimtoa kafara, na unajua si ukweli. Hiyo gari yenu ilipotea, fulani ndiye alipanga iibiwe, na unajua si ukweli, ni mawazo yako tu ya machafu, kupanda mbegu ya fitina. Mungu anapenda watu ambao wanapanda mbegu ya amani, amani, amani. Na ndio sababu Yesu akasema, heri wapatanishi wataitwa wana wa. Sasa wewe jiulize kama wewe ni mpatanishi ama ni mvitini. Una vitina mpaka washirika unawaambia toka, toka kwa hiyo kanisa hakuna Mungu. Ni kama wewe ndiye umebeba Mungu. Mnachochea mke wa pasta kumvitina na kumndunisha. Ai, ni kama alikosea pale, alikosea pale. Hiyo si nini yake, si umbafu yake. Wewe ushindwe sana sana, shetani mchafu kabisa, ushindwe roho ya fitina. Ndoa zinaunganishwa mbinguni, wewe ni nani unje kuona huyu ana meno makubwa? Na aliyeunganisha akasema kusiweko mwanadamu, kumaanisha ukitenganisha wewe ni nani? Wewe ni nani? Basi tukikuita kifo usikasirike. Na kuliko itwe kifo, tubu. Uwe baraka. Uwe nini? Nimemaliza injili. Tumesema leo mtu ajifanyie uchungu. Ya kwanza,
Macho ya kiburi,
macho ya kiburi. Ya pili,
ulimi wa uongo,
ulimi wa urongo,
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
moyo uwazao mawazo mabaya,
moyo unaowaza mawazo mabaya,
miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu,
miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu,
shahidi wa uongo asemaye uongo,
shahidi wa urongo asemaye urongo,
naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
na yule anayepanda mbegu za fitina kati ya mandugu. Sasa wewe jichunguze, kama kuna moja ama mbili ama zote ziko kwako. Saa hii, ambia jirani, saa hii ndio wakati wa kutubu.